Ah! Shamba lenyewe baya hili. Nimeletwa mjini, najua nakuja kufanya kazi ya maana, kumbe nakuja kudumishwa tu. Ah, mabosi wengine bwana, watafanyaje sasa? Inabidi tupambane nayo hivyo hivyo.
Ya, ndiyo kabisa mheshimiwa. Yes. Ni sawa kabisa, nakubali. Ila inabidi twende mahakamani.
Sema nishachoka sasa hapa. Fanyaje? Ah,
Ndio. Ah, hii kesi sio ndogo mheshimiwa. Yaani inabidi twende mahakamani kabisa. Kwa sababu haiwezekani mtu anakuja anakuvunjia nyumba yako alafu anakuibia. Na kwa bahati nzuri umemjua. Kwa hiyo hii kesi ni lazima tuipeleke mahakamani. Ndio. Ni kweli mheshimiwa. Ni kweli.
shamba lenyewe lina majani hili.
Hebu samahani, naomba nusu saa mheshimiwa, nitakupigia simu. Ndio. Asante sana, asante sana. Haya. Wewe kijana.
Na bosi.
Kuja hapa haraka. Kimbia chachapu. Hivi una shida gani wewe?
Sasa shule. Wewe unasomaga au ndo hivyo? Nasoma wapi? Nasoma na feli kweli? Ah, moja kujumlisha moja. Mbili jumlisha mbili. Unajua kusoma zile A I O U kweli? Sasa kama unajua kwa nini unafeli nyumbani? Matokeo yanakuja mabaya ni. Matokeo ni mabaya.
Kazi umeanza saa 12 mpaka sasa hivi. Eh? Au kwa serious. Pumbavu sana. Eh? Una akili? Una akili? Kazi gani unaofanya muda wote? Eh?
Bosi samahani, nilikuwa nalima pale.
Samani ya nini? Kazi umeanza saa 12 asubuhi. Ndani pachafu. Eh? Mbwa wangu mpaka sasa hivi hajala. Hujampa chakula. Sasa kwa taarifa yako, atakula chakula chako.
Bosi samahani, nilipitiwa kidogo.
Ulipitiwa na nani? Ukaenda wapi? Kufanya nini? Na kwa nini upitiwe? Kijana mzembe, unataka kurudi kijijini?
Baskeli kabisa. Wewe yani ufaulu, umeelewa?
Hapana bosi.
Unataka kurudi kijijini?
Hapana bosi, samahani.
Hebu asifanye vitu. Wewe. Gari langu chafu, mimi naendaje mjini sasa hivi?
Bosi samahani.
Nakupa baskeli nini? Shida yangu tu uwe na ufaulu shule. Uwe makini, uwapite watu wote. Uongoze darasa zima, sawa? Sasa umeelewa?
Gari langu unataka nikalilambe?
Hapana. Hapana bosi.
Unaona? Zile ni hasira za kutokusoma. Yule alikuwa hasome na nyanyasika. Unataka kuwa kama yeye? Unataka kuwa kama yeye? Ndio maana nakushauri usome, angalia sasa hivi watu wenye hela zao wanavyofanya.
Unataka kurudi kijijini?
Hapana bosi, sitaji kurudi bosi.
Nakupa dakika 5. Yaani pepa safi, chakula cha mbwa wangu wale. Sitaki mbwa wangu akonde.
Sawa bosi.
Haya. Chapu.
Mzee shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Kwema kabisa.
Wema.
Ajambo mama.
Ajambo.
Sawa, msalimie.
Haya.
Haya.
Baba, shikamoo.
Njoo hapa.
Baba.
Yaani unanipita tu, unanipita tu, unasalimia unapita tu.
Hapana baba.
Mimi rafiki yako.
Hapana baba.
Mimi ni kaka yako. Mimi nani yako?
Hapana baba. Babangu.
Salimia.
Shikamoo baba.
Marhaba, umetoka wapi?
Mtoto angalia mpira.
Nilikwambiaje kuhusu mpira?
Nisiende kuangalia mpira.
Ndani hamna TV. Eh?
Hapana baba.
Ndani hamna TV.
Ipo baba.
Hivi unamwacha huyu kijana hapa akiiba.
Hapana baba, nakuomba nisamehe baba.
Akiiba.
Hapana baba, nakuomba nisamehe baba.
Wewe unajua tu watu wametoka vijijini wana shida. Wana shida nyingi sana.
Ndio baba.
Akitufilisi utaenda wapi?
Hapana baba, nakuomba nisamehe baba.
Yaani vijana wa sasa hivi potea kwenda. Mbavu. Hawa vijana sasa hivi sijui mtoto nimemtolea wapi? Au wewe sio wangu wewe? Eh? Shenzi. Na uje ufunge geti hili. Mbavu.
Kwa nini mimi lakini?
Nimemkosea nini Mungu mimi? Huwa nateseka sana, nalimishwa mashamba. Nawaza ni bora hata wazazi wangu wangekuwepo, singekuwa nateseka hivi, ila naamini ipo siku. Kwa nini mimi? Why me?
Kaka, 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 mambo.
Na
Mbona unaonekana ni kama una mawazo nini? Shida ni nini?
na mawazo na matatizo sana, na sijui jinsi ya kuweza.
Alafu ule nilokukutana mchana ni nani yako?
Yule ni bosi wangu alionitoa kijijini,
Da, pole sana kaka. Sasa nikutafutie kazi huku mjini, uachane na kazi ya mzee.
lakini nilisema niache hii kazi hapa kwa huyu bosi, yeye ndo alinitoa kijijini kunileta mjini, wakizingatia pia mitaa ya mjini huku siifahamu. Kwa hiyo nitashukuru pia.
Unajua huku mjini kazi zipo nyingi, lakini ni uaminifu unaotakiwa.
Kweli dadangu,
Kwa hiyo usijali, mimi nitaenda kuongea na mama alafu nitakutafutia kazi. Unajua huyu mzee hakai na watu eh? Yaani watu wanaokuja huku ameshatumia vijana zaidi ya 20 kwa mwaka. Ni kwamba tu yeye anakuja anakaa siku mbili tatu anaondoka. Kwa hiyo usijali, mimi nitaongea na mama atakutafutia kazi.
ni kweli dadangu, lakini samahani dadangu, siwezi kuacha kazi kwa huyu bosi. Naipenda sana kazi yangu. Samahani kwa hilo dadangu.
Wewe kijana,
Naam bosi.
unafanya nini hapa?
Alikuwa nimepumzika tu kidogo hapa bosi.
Umepumzika, umekuja kupumzika?
Hapana bosi.
Umekuja kupumzika huku mjini? Nimekuleta kupumzika?
Hapana bosi. Hapana.
Kazi umemaliza?
Bado sijamaliza.
Nilikwambia kumaliza kazi zako fence ufanyaje? Mbona fence hujakata mpaka sasa umekuja kupumzika? Alafu unataka nikulipe. Unakula kwangu, unalala kwangu. Nikulipe nini mimi?
Bosi samahani.
Naona sasa hivi na wachumba ushaanza kuwaita kwangu eh? Ushaanza kuita na wachumba kwangu mimi.
Hapana bosi. Ni mdada tu alikuwa anapita hapa hivi.
Kama alikuwa anapita kwa nini amekaa? Haya ndani. Fence ikatwe.
Sawa bosi.
Yaani vijana sasa hivi mmeharibikiwa sana. Hizi taarifa kwa mamako lazima zifike. Unakane unamjua huyu alipotoka? Je, kama asipokuwa mwema kwako? Binti mdogo sana, mdogo kweli, ushaanza kuharibikiwa. Hivi vijana sasa hivi mna nini nyie lakini? Eh? Mna shida gani? Yaani hizi taarifa mamako lazima nimpigie simu. Shenzi, pumbavu sana. Mtu wa ovyo nyie kweli. Hamna adabu.
Hiyo ni nyumba baba. Ah, hapana. Sisi naomba mama inakuwaje? Ila mama mwelewa, nitamuelimisha. Nitamuelimisha. Niende. Kaka, mambo
Poa dadangu, vipi?
mzima? Mimi niko poa, uko vipi?
Mimi niko salama. Naona haraka haraka. Kuna nini?
Nataka nikwambie ile swala la kazi, kazi ipo, lakini kuendesha bodaboda.
Ni sawa pia.
Unaweza kuendesha bodaboda?
Ndio, naendesha bodaboda, gari na bajaji pia.
Maanake mama kaongea na rafiki yake, mume wa rafiki yake anatafuta kijana kuendesha bodaboda. Kwa kusema kazi ipo, kama unaweza tukwambie.
Ni sawa, maana hapa nateseka sana. Kwa kazi.
Haya, sawa.
Lakini dada yangu mpaka sasa tujajuana majina. Unaweza kuniita nani?
Mimi naitwa Fatima, mtoto wa Mzee Musa. Nakaa pale mbele lakini hata sio mbali sana.
Mimi naitwa Kipokola, mtoto wa Mzee Mshiru.
Haya, sawa. Una simu?
Ndio ninayo.
Sawa, nipe basi namba zako.
Sawa. 07 52 52 62 03.
Haya basi, tutawasiliana.
Hamna shida dada.
Haya.
Shoga yangu nimechoka kutoka nyumbani. Nimetoka wapi? Kuzunguka na umbea yote. Kuzunguka wapi? Kwani wewe unajua kwani hujui tumetoka wapi? Nimechoka. Nakuta watu wenyewe wajinga.
Yana.
Umetoka wapi?
Kusema wewe. Vipi?
Nasema mna nini jamani?
Kudugu.
Huku umetoka wapi?
Nimetoka nyumbani au sima tumepishana nje.
Vipi lakini?
Oh, ni wazima.
Wazima.
Shoga zangu na kitu cha kuambia. Sio vile bana yule baba Kiduku. Baba yule ana roho mbaya.
Tafanyaje?
Tafanyaje?
Huyo mkaka pale anafanya kazi na kuambia anamnyanyasa.
Shoga yangu na wewe unapenda umbea wewe. Sasa mambo yako umejuaje mpaka kama mtu anamnyanyasa?
Nilikuwa napita. Kwa kuweza mtu anafokewa mtu mzima kabidi simame sasa nianze kuangalia. Basi kaangalia pale. Hapana. Kabidi nikaenda kumwambia mama nimtafutia kazi.
Shoga yangu na makuu, yaani mtu mjui unamtafutia kazi. Je, kama mwizi, wewe unajua kama kwa nini yule anamtesa?
Shoga yangu.
Roho ya huruma itakuponza.
Umemtafutia kazi gani?
Sasa bodaboda. Kuna baba anatafuta kijana bodaboda. Kabidi nimtafutie hiyo.
Hayukoje?
Yukoje nani huyo kijana? Mzuri shoga yangu.
Nishajua Fatima. Yaani wewe ujifanye mtafutie kazi huyo kijana, itakuwa ni wewe msambo ya una cha wema wa nini?
Hamna.
Nini?
Yaani ungemuona mwenyewe anapofanyiwa hivyo vitu.
Hapana, ushasema mzuri, unasema umemuelewa.
Ni mzuri ndio. Sasa kwani mtu asikuwe sifa zake?
Shoga umezidi.
Bana, kwa kuwa umemtafutia kazi mimi nahisi ndo atakuwa shemeji.
Ndio hivyo yani.
Hapana jamani. Fikiria hivyo. Yaani ukimuona tunamuonea huruma hivyo yani. Alivyo.
Yaani sikiliza, ukimwona unamuonea huruma au
So, yaani ule mzee kitu anachomfanyia kile, yaani anavyomfanyia. Ule mzee sio mtu kabisa. Hafai.
Ndio hivyo sasa tutafanyaje?
Ndio hivyo sasa au
haya bana, kama umeshamtafutia kazi vizuri, siku naenda, maana hatuji tena huko kwenu.
Haya basi, acha mimi niende.
Haya bye.
Haya bye. Daftari langu sawa, maanake nakuelewa vizuri.
Haya poa poa, nitakuja nalo.
Nani kanikumbuka tena huyu? Halo, salama. Sijambo mama, shikamoo. Ndio, ndio, ndio. Hamna shida mama.
Na mama, nimekuelewa mama, asante. Hamna shida mama. Sawa. Na wewe pia mama. Mbona hii sauti mbona kama sauti mbona nzuri sana. Kumbe mama naye ana mtoto anaitwa Esther. Sawa. Hapa ngoja kwanza nimpigie Fatini kwanza. Pia nielekeze kuoni wapi. Maana hata sipajui Fatini. Huyo hapa. Nesi apokee simu mpaka bosi akuje hapo. Halo. Fatini vipi? Safi, uko poa? Kuna mama mmoja amenipigia simu ameniambia anaitwa Mama Esther. Kuna mama mmoja amenipigia simu ameniambia anaitwa Mama Esther. Ila akaniambia kwamba nikutane kwenu. Sasa kwenu sipafahamu. Ndio. Ndio. Ah, basi sawa, hamna shida. Sasa lakini mimi kumbuka ni mgeni. Ah, hamna shida basi. Sawa.
Nini hichi kitu cha leo hichi?
Yau yau. Sema nini sio mbaya mwanangu.
Kama tembo.
Hivi vitu vyetu si unajua mwanangu. Ah.
Yaani kitu cha leo ni pusha hajatuangusha yani.
Sema mwanangu, kuna mchumba mmoja alikuwa analetea mapepe kinyama yani mwanangu.
Ah.
Alafu dakika mwisho, wanawake ukimpenda mwanangu dakika mwisho kuletea mapepe mwanangu si unapiga dundo tu.
Alishe.
Ah, si.
Unajua oh.
Wewe, umekitoa wapi hiki?
Kuna ule pusha anaitwa Rapa yule.
Alapa.
Aniangushi. Yaani hata kama nikiwa Manzese nikimwagiza tu mmoja anapiga baskeli ameshafika hata kama kuna mvua.
Ah. Mungu ndio sema si Winston.
Puff puff give basi. Kuja kumaliza afu utakuja kuwa noma hapa.
Ah, sio poa mwanangu, gusa mwanangu.
Wala usio kanitukana. Naona kitu hicho.
Ah, kitu kiko fresh. Si Winston mwanangu.
Kama
Sema simu yake ndogo hii. Ungekuja na bangi ningekuelewa. Sasa umekuja na hicho kitu.
hii ni mix na shisha.
Eh. Na unazingua mwanangu. Ah.
Unaona kitu hicho una enjoy yani nini?
Na mwanangu smoka ni balaa mwanangu. Ah.
Hii ni mixer.
Alafu kuna shamba moja mwanangu tukaibe mahindi mwanangu kesho kutwa hapo, si unajua?
Ndio msimu. Ona chombo hicho mwanangu.
Ah, ni balaa mwanangu, au nyama.
Ah, hii ni balaa nini leo.
Wewe.
Ye mabraza, shikamoni.
Unaona tuweza wewe vipi babu?
Wewe vipi baba wewe?
Kwanza unaenda wapi kwanza?
Ah, mabraza samahani,
Umetoka Mbwinde ndi ndugu yangu.
nilikuwa naulizia kwa mzee Musa.
Mzee Musa, yani mzee yani ule mzee ana hela zake afu unakuja kumuulizia mshamba kama wewe, si umetokea mtaa gani wewe? Kwanza wewe ni spy wewe. Kwanza mzee unamtafutia nini wewe?
Wadogo. Sogea hapo karibu. Sogea karibu babu, unaona nita mapepo kwa masisi. Oi oi, wewe nitakupa dundo. Wewe vipi babu? Hauna maelekezo.
Kwanza msachi huyu.
Hauna maelekezo babu? Au wewe mwanangu smoke kama msachi. Kama mimi sijafanya mimi kimshika nitampa madundo.
Yeah.
Wewe msachi mwanangu smoke.
Huyu mwenyewe mshamba tu ana kitu.
Wewe, nitakupa mikofi, nitakupa mikofi.
Wewe shati.
Wewe.
Wewe shati hilo.
Mabraza samahani brother.
Unapitaje kwa unapitaje? Wewe umetokea wapi mwanangu?
Hii
Ah, brother samahani.
Umetokea wapi? Kwanza ulipotokea wapi?
unaona tuweza, unaona tuweza.
Mbona mshamba ngozi zimechanika chanika hizi, mbona ueleweki babu?
Unaona tuweza au sio?
Smoke piga babu kama mapepe babu, sina nini?
Asio huu ndo mtaa wetu.
Eh?
Yaani huu ndo mtaa umefika nakwambia.
Umepita kwa masisela oi oi, wae.
Oya. Wako umefunga ule adabu.
Oi.